Mwanadamu katika maisha yake huwa anakumbwa na mitihani kadha wa kadha, kama kuharibikiwa na kazi au kukosa kazi, kupata hasad, kupata sihiri, na vile vile kuwe hakuna maelewano katika familia. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametolea njia ya kuweza kutumia njia kama hiyo na kutatua matatizo ambayo yanatukumba katika maisha yetu, na njia ambayo haina shaka ndani yake kwa rai za maulama wetu na vile vile tatbikati zao katika maisha yao, wameona asrari na natija walipoifuata njia hiyo, nayo ni njia ya Qur'an. Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho kina siri nyingi sana, na twaweza kuwa na mifano au tuchukue mfano mmoja wa siri iliyomo ndani ya Qur'ani ya kuweza kutatua matatizo yanayowakumba wanadamu. Mfano ni hadithi ambayo iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri, maarufu hadithi unaweza ipata katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i, Ibn Majah, Ibn Jarir wal Hakim na wengine katika maulama wa hadithi wameielezea hadithi hii ya Abi Sa'id al-Khudri ambayo ni maarufu kuhusu walipokuwa katika safari yao walifika kwenye kijiji kimoja na wakataka kupewa takrima ya ugeni, lakini wale wenyeji walikataa kuwakirimu wale kama wageni. Katika miongoni mwao ambaye alikuwa ni kiongozi wao, kwa bahati mbaya akaumwa na nge, na sasa wakawa hawana budi, lazima watafute mtu ambaye ataweza kumtibu yule mgonjwa. Wakawajia hawa ambao kwamba walikataa kuwapatia takrima kama wageni wao. Wakauliza, hal min ahadin, hal fikum ahadun yuraqi min al-aqrab, yuko kati yenu nyinyi ambaye anaweza kumtibu mgonjwa ambaye aliyeumwa na nge? Abi Sa'id al-Khudri akasema, mimi niko tayari, nitaweza kufanya jambo kama hilo. Na alichokifanya ni kwamba alisoma alhamdulillahi rabbil alamin mara saba, yani suratul Fatiha akaisoma mara saba, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala yule bwana akaweza kupona kutokana na maradhi kama ile. Zawadi yake alipewa ni mbuzi 30. Na walimhadithia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kwake, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mlijuaje kwamba Surat al-Fatiha ni dawa? Kisha akawaambia wamgawanyie na yeye wale mbuzi ambao kwamba walopewa kama zawadi. Na hapa tunaona namna gani na sisi tunaweza kufaidika katika njia hii, kwamba hawa masahaba walifanya tajriba, walitabikisha Qur'ani, na hakuna katika mafunzo kwamba wao wasome mara saba au mara nane au mara 10, lakini kwa njia ya tajriba yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na imani yao, Allah aliweza kuwafikia na akamtibu yule mgonjwa kupitia kwa Suratul Fatiha. Kadhalika, mbali na kusoma Qur'ani kwa mgonjwa, kadhalika tunaweza vile vile kuiandika Qur'ani na kumpatia mgonjwa. Yaani ukaiandika kwenye karatasi kisha ukaingiza kwenye maji, ukaandika kwa wino ambao kwamba ni halali, ukaingiza kwenye maji kisha ukampatia yule mgonjwa akanywa. Na haya yamethubutu vile vile, wanazuoni wetu wamepokea ara tofauti katika masala kama haya, lakini tunaweza kuchukua kauli ama rai ya al-Imam an-Nawawi katika Majmuu ambayo ni Sharh Muhadhab anasema katika kauli yake ya kwamba sema walau kataba alqur'ana, lau utaandika Qur'an fi ina'in, katika chombo, thumma ghasalahu, kisha ukafuta ukaosha kile chombo kwa maji, wasaqahu almarida, kisha ukampatia yule mgonjwa. Imamu Nawawi anasema faqala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri wa Mujahid wa Abu Qilaba wa al-Auza'i, wote hawa wanasema la ba'sa bihi, hakuna ubaya kufanya hivyo. Lakini al-Imamu An-Nakhai yeye anachukia, anasema haipendezi. Lakini Imamu Nawawi anamalizia kauli hii ama rai hii akisema wa muqtadha madhhabina, anasema muqtadha madhhabina, anasema kwamba annahu la ba'sa bih, kwamba hakuna makosa kufanya hivi. Na vile vile akanukuu maneno ama rai kutoka kwa kina maulama wengine wa Shafi kama Al-Qadhi Hussein na Al-Baghawi na wengineo ambao kwamba wanasema kwamba lau uandika Qur'ani kwenye kitu kitamu ama chakula, fala ba'sa biakli, hakuna ubaya kula chakula kama hicho. Kwa hivyo hii ni dalili ama hizi ni dalili za tosha, ingawa kuna dalili nyingi ambazo kwamba zathibitisha mambo kama haya, kwamba mtu ikiwa yeye ni mgonjwa anaweza kutumia Qur'ani na akajitibu nayo, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra, sema wanazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, kwamba tumeteremsha Qur'ani kwamba ni shifa, ni pozo na ni rehma kwa waumini. Kwa hivyo hizi ni dalili miongoni mwa adila ambazo kwamba zathibitisha kwamba Qur'ani ni ponyo ama Qur'ani ni dawa. Na asrari katika Qur'ani ni nyingi ambazo kwamba tunaweza kuzipata, lakini tutagusia tu baadhi ya asrari ndani mwa Qur'ani, na tukianza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii Bismillahir Rahmanir Rahim ina asrari ndani yake nyingi, lakini tutaelezea baadhi yake. Utakapolala na ikawa unaogopa shetani asije kakudhuru katika usiku ule, ama usije ukaibiwa mali yako, ama ukawa unaogopa mauti ya ghafla, basi soma Bismillahir Rahmanir Rahim wakati wa kulala mara 21. Soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21 wakati wa kulala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi wewe katika usiku ule na shetani na wizi na mauti ya ghafla, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepushia na balaa zote. Haya tumeyajaribu, walillahi alhamdu, tumeona siri yake na fawaidi ndani yake ajibu kabisa. Ikiwa fahamu zako katika masomo ni mzito, hufahamu, ni mzito wa kufahamu, wajaribu kuhifadhi vitu ilmu lakini huwezi kuhifadhi, ama una mtoto wako ambaye kwamba fahamu yake vile vile ni mzito, ajaribu kuhifadhi huko madrasa ama shuleni, kila akijaribu lakini hawezi kuhifadhi, tatizo lake ni hili. Chukua glasi ya maji, utie maji ndani yake, halafu uyasomee yale maji Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786, mara 786. Kisha maji kama yale unywe asubuhi mapema kabla jua halijachomoza, unywe muda wa siku 7. Yale maji, chukua yale maji na unywe asubuhi mapema kabla ya jua halijachomoza muda wa siku 7. Basi kwa uwezo wa Allah hilo tatizo la uzito wa fahamu litaondoka Na utakuwa ni mwenye kuhifadhi kila ambalo unaweza kulisikia, kila unalofundishwa ama unalosoma, basi utaweza kulihifadhi na kulifahamu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yamejaribiwa na wengi, walillahi alhamdu, na siri zake na athari zake na faida zake zikaonekana na mabwana kama hao. Kama uko na mke na umeona kwa mke kama yule kuna mabadiliko ya kitabia, yani amekuwa haoneshi mapenzi kwako, anakuudhi, anakuonesha madharau, na imefika hali ya kwamba huwezi tena kutahambali katika hali kama hiyo, basi suluhisho la tatizo kama hili ni unachukua maji, unaweka ndani ya glasi maji kama yale, na unayasomea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786, kisha maji kama yale umpatie, umnyweshe mke wako. Basi utaona ajabu vile atakavyokupenda wewe. Utaona ajabu kubwa sana, utashangaa wewe mwenyewe vile moyo wake utakavyobadilika, na atakuwa ni mwenye kukupenda wewe mapenzi makubwa na mapenzi ya hali ya juu kabisa. Na haya yameshafanywa, yameshajaribiwa na wakubwa na maulama wetu wakubwa, na natija yake walillahi alhamdu ni ya kufurahisha sana. Ikiwa kuna sehemu ambayo mvua hainyeshi ama mvua imechelewa na watu wanahangaika, wanateseka, wanyama wanakufa, hali ya chaka imezidi sana kwa namna ambayo kwamba watu hawawezi kutahammal katika hali kama hiyo, basi suluhisho la tatizo kama hili ni uende katika sehemu kama ile ambayo imeathirika na ukame, basi soma sehemu kama hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim mara 71 kwa nia khalisan, nia ambayo kwamba ni safi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ataweza kuiteremsha mvua katika sehemu kama hiyo. Ikiwa kuna sehemu yoyote ambayo imeathirika na ukame, hali za maisha zimekuwa ngumu, wanyama wanakufa, mimea imekauka, watu vile vile wanahangaika katika hali kama hiyo, basi nenda sehemu kama hiyo, ama watu wa sehemu kama hiyo wasome Bismillahir Rahmanir Rahim mara 71 kwa nia ambayo kwamba ni safi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na yaqini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuwatimizia na kuwaitikia kuwasikiza vilio vyao, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuiteremsha mvua sehemu kama ile kwa uwezo wake. Na haya vile vile yamejaribiwa, yamefanywa na natija yake ikawa ni ajabu kabisa. Mwenyezi Mungu atuafikie. Kama una haja yoyote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni haja ya kupata kazi mzuri, iwe ni haja ya kupandishwa cheo, ama kusuluhisha, ama una kesi ambazo kwamba zimekukabili na wataka ushinde katika kesi kama hiyo, basi fanya utaratibu ufuatao. Soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 12,000. Soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 12,000. Kila unapomaliza 1000 unaswali raka mbili za haja. Unaswali raka mbili za haja, kisha baada ya salam unamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha unaomba ile haja yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alafu utaendelea tena sasa usome Bismillahir Rahmanir Rahim 1000 nyingine. Ukimaliza 1000 nyingine utaswali raka mbili. Ukimaliza utamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, halafu uombe haja yako ambayo kwamba unahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya hivyo mpaka umalize Bismillahir Rahmanir Rahim 12,000. Yani kwa jumla utakuwa wewe umesoma Bismillahir Rahmanir Rahim 12,000 na utakuwa umeswali raka 24. Ukifanya hivyo na apa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nia yako khalisan ataweza kukuitikia maombi yako na kukidhia haja zako. Haya nimeyafanya mwenyewe, walillahi alhamdu, nikaona siri zake, na vile vile nikapeana faida kama hii kwa watu wengine, na watu vile vile waliona faida na siri iliyopatikana katika yani hii faida ya Bismillahi Arrahmani Arrahim.